Wewe tutoke nani? Tutoke kwanza una bibi. Toka. Rudisha mama nyumbani. Rudisha mama nyumbani.
Sasa tulikuja, nikakuja nikaitwa ni sister yangu. Akaniambia niamke, nikamuuliza ni kuko na umbaya, akaniambia yeye kuko na umbaya kwa sababu bwana yangu haonekani na mtu wa kazi haonekani. Nikamuuliza na kungekuwa anaenda wapi? Akaniambia sijui, lakini huko kwa hii mwenye kazi hakuna nguo, hakuna kila kitu, lakini simu yake tunakuta iko hapa kwa meza yake. Sasa akaniambia sasa nitafanya hivi, tuende polisi ndio tupige nini ripoti, ndio sasa tujue vile tutafanya. Akaenda. Sasa mimi akaniwacha hapa. Kuniwacha hapa sasa tukakuwa tunakamua na kijana mwingine. Tukikuwa tunakamua nikamwambia hebu unajua watu siku hizi watu wanafanya vitendo mingi, wanaweka baka nini watu kwa simu. Wacha niangalie kwa sababu hapa wote nilikuwa naangalia huko huko wote, nikakuja nikaona hii mjibi hapa, nikaambia kijana kuja waangalie kama ndio huyu. Kijana akakuja akafanya hivyo, akaniambia ndio huyu, ndio huyu. Sasa nikamwambia, nikapiga nduru na nikaanguka hapo. Sasa nikamwambia hebu pigia sister yangu arudi ndio akuja aone vile uko kuja, akuweza kukuja hapa, kuja hapa. Akapiga nduru hata yeye akaanguka. Hiyo tu alikuwa anawekelewa kila, alikuwa anawekelewa hiyo mavi ya ng'ombe hivi juu yote. Akabakia tu kidogo tu ndio niliona. Huyu tuwezi jua sasa, tunafikiria ni kwa hiyo sasa hiyo pesa ilikuwa kwa simu, unajua ataweza kumuua kwa kumwambia atoe.
Sisi tulienda huku chini, lakini kulikuwa na watu wengine walikuwa wamebaki na huku juu. Sasa wenye walikuwa huku ndio walitupigia simu wakatuambia amepatikana kwa shimo, walikuwa wamechimba ya kupanda mandizi. Amegongwa, ni kama alimgonga kichwa juu ako na damu mingi kwa uso. Venye nimemuona, huyo kijana mwenye alimuua alikuwa mfanyikazi, alikuwa ameajiriwa kuchunga ng'ombe. Alikuwa ameuza ng'ombe, ni ya shamba sijui, lakini ya ng'ombe alikuwa ameuza ng'ombe. Sijui kama hizo pesa ndizo zilimfanya amuue ama ni nini. Mimi saa yenye nimekuja nikaambiwa simu ya Anko imepatikana huko kwa kijana, nyumba yenye kijana alikuwa analala. Ilikuwa hapo juu ya meza. Hajatoa kitu, zote pesa ziko, kila kitu iko. Vitu za kijana alikuwa amebeba zote, hakuna kitu alibakisha. Alibeba zote. Sisi kama familia tungeweza taka hii kesi ifuatiliwe ili tujue ni nini kiliendelea ndio afike hapo.
Kwetu ni katika hii kijiji na katika hii boma ya huyu mzee mwenye ameuawa, sisi tunamjua kama mzee mzuri, sisi tunamjua kama mchungaji wa watu, mchungaji wa Mungu. Kwa hivyo hatuna venye tunaweza kumchukia hata kusema ati makosa yake. Kwa hivyo ni mtu mtulivu, ni mtu wa watu, ni mtu tunapenda na ni mtu mzuri. Kwa hivyo sisi tungeomba serikali wenye wametenda hii kitendo wafuatwe na mkono wa serikali. Sasa huyo kijana mwenye alikuwa anafanya kazi huku, sisi Kama kumtambua tunamjua kumuona, lakini tusamuona sana, lakini ni vile huwezi elezea kwao, lakini si kijana ati anasikana na watu wengi ama wale watu wabaya, ni mtu mwenye amenyamaza. Kwa hivyo hata hii kitendo tunashindwa imekuwa imetendeka na njia gani, juu hatumjui kwa kuongea sana ama kwa kuwa na uhusiano na watu wengi, lakini wanakuaga pamoja na huyu mzee, hata kama ni safari wanatembea wote wawili, wanarudi wote wawili, hata wakienda mahali wanakuwa wanafuatana, hawaachani.
Asubuhi ya leo tumepatwa na mshangao mkuu kwa sababu ya kupata mzee mmoja hapa Kabati ameuawa kwa boma lake kwa njia ya kutatanisha. Ningetaka kuomba tu wananchi, kila wakati tunapotafuta watu wa ajira, tutafute watu tunaowajua vizuri, tutafute watu tunaowafahamu vizuri, tutafute watu ambao tunajua hata tukimkosa siku ya leo ni wapi tunaweza mtoa, ama tukiwa na swali lolote kuna mtu wa nyumba yao ama wa ukoo yao tunaweza uliza swali. Hiyo ni moja. La pili, ningetaka kuomba mara nyingi unasikia askari wanafanya uchunguzi. Ningeomba uchunguzi huu ufanywe kwa kina, na ukifanywa kwa kina, katika matokeo ya uchunguzi huu atakayepatikana ni yeye mwenye kufanya hii kitendo. Mimi kwa kuomba aletwe tu kidogo tumuone. Hakuna kitu tutamfanya, tumuone tu ndio tupate kujua ya kwamba huyu nikikutana na yeye ni muuaji. Ndio tena isije ikawa ataua mama mwingine ama mzee mwingine, tumjue tu, kumjua tu. Uguo tukorwo no kumenya tukumenya.
Na wanaoajiri watu kuna nini, wanaweza kuwa wakichunguza watu na wanajua kwao.
Kitu mzuri ya kufanya kama unatafuta una mtu wa kuajiri ama unatafuta mtu wa kufanya kazi, ni vizuri hiyo unaajiri mtu ambaye cha kwanza akupatie kitambulisho chake ndio upate kujua ni mtu wa wapi. La pili, ukuwe na picha ya huyo mtu, ndiposa wakati hata itakuwa na swali la kuuliza, hiyo ya kwamba una picha ya huyu mtu na una kitambulisho ya huyu mtu. Hiyo tu.